Fungua na mimi kitabu cha Luka mlango wa kwanza. Kuanzia mstari wa 26 tutasoma mpaka 36. Luka mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 36. Na kichwa chetu leo kinasema The Spirit of Action. The Spirit of Action. Kwa Kiswahili tunasemaje jamani? Wenye lugha zetu. Lucy nisaidie. Roho itendayo kazi. Dokta ni sawa? Roho itendayo kazi. Naamini niko sawa. Nimetafuta Kiswahili chake cha moja kwa moja nimekikosa, lakini the spirit of action. Basi nisome milango mistari.
Luka sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 36. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, jina lake bikira huyo Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tazama tena, tazama jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa.
Amen. Nadhani ni katika story ambazo kila mtu anaijua ni hii. Kuna mtu ambaye hajui historia ya Yesu alizaliwaje? Sidhani kama kuna mtu haijui, hata kama sio msomaji wa Biblia. Kuna kitu ambacho kinakupa confidence ya kuwa Mkristo. Mojawapo ni kujua huyo Kristo alizaliwaje, huyo Kristo ni nani. Ukiwa umeona mpaka humjui Kristo, usijiite Mkristo, wewe mjiite tu Mkuria. Ninalionea hili kabila kwa sababu ndio kabila langu. Kuna makabila siwezi kuyataja. Lakini ukiona hujui asili ya kile ambacho unajiita nacho, haina maana ya kujiita nacho. Kwa hiyo ni historia ambayo wengi tunaijua, lakini kuna vitu nataka tuangalie ambavyo vitakusaidia sana siku ya leo. Hakuna kitu kizuri kama Biblia kuwa inajifunua kwako kwenye uhalisia wa maisha yako kila siku. Ndipo ambapo Biblia itakuwa na maana. Hiki kitabu kama hakina ufunuo kwenye maisha yako, haina tofauti na vitabu vingine kabisa ambavyo unavisoma. Tofauti ya Biblia na vitabu vingine, Biblia kuna uvuvio wa Roho Mtakatifu ndani yake, na kinatofautisha vitabu vingine na hiki kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mstari wa 26 inasema, Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Mungu anaamua ilipofika mwezi wa sita, hatujui mwaka, Biblia haijakoti mwaka, Luka hajakoti mwaka, mwandishi Luka, lakini Biblia inatuambia inakumbukwa mwezi halisi ambapo Mariamu alipata encounter na Mungu. Mungu hakuchagua kwenda kwa Mariam mwezi wa 12. Mungu hakuchagua kwenda kwa Mariam mwezi wa kwanza. Lakini sio kwa sababu Mungu alikuwa hamuoni Mariam. Kuna majira ambayo Mungu aliseti katika ulimwengu wa roho ya kukutana na Mariam. Mungu anaweza akakuacha hakugusi mwaka mzima, sio kwamba amekusahau. Kuna majira yako ya kujiriwa na Mungu, na Mungu anakwenda kwa utaratibu. Mungu alikuwa na uwezo wa kumwambia Mariam ambebe Yesu hata alipokuwa na miaka 15. Mungu alikuwa na uwezo wa kumvisit Mariam labda hata alipokuwa na miaka 40, lakini Mungu alichagua muda sahihi ambao wanajua katika huu muda ni lazima Mariam encounter itatokea kwake. Ndio maana sehemu nyingine anaandika Mungu hawai wala hachelewi, kwa majira yake hutujiria. Alafu Mungu anamtuma malaika. Kwa hiyo kumbe Mungu amekaa kwenye kiti chake cha enzi, alafu kuna malaika special ambaye anabeba message ya Mungu kwa ajili ya mtu. Sio kila malaika ana message yako. Kuna malaika mmoja ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Huyo malaika ukipata encounter naye, maisha yako yanabadilika. Kwa Mariam, Gabrieli alitafutwa alipokuwa amekaa. Gabrieli, kama kulikuwa kuna kazi zingine, aliambiwa Gabrieli, acha chochote unachokifanya. Kama Gabrieli alikuwa anataka kuja Tanzania, aliambiwa Gabrieli, usiende Tanzania, majira haya na mwezi huu ni kwa ajili ya Mariam. Nina message kwa ajili ya Mariam. Sio Mariamu mke wangu jamani, wala sio Mariamu Mauki. Na wao wana muda wao. Kuna majina amekaa kiprofetically. Wanasikia raha ndani yao. Inawezekana walisema kwa Shija wa Sengerema, kile kijiji chenu kinaitwaje baba? Ihayabuhai. Kama Biblia itaandikwa itabidi iwe makini sana majina ya safari hii. Ama kwa Godfrey wa Serengeti, wa Mugumu, wa Machochwe. Gabrieli mwezi huu wa sita ni mwezi wake wa kwenda kukutana, kumpelekea hii message. Alafu anasema angalia, Mungu anampa Gabriel details. Anasema kwa mji wa Galilaya, jina lake nini? Nazareth. Wapendwa, Mungu hakoseagi. Ndio maana watanisamee maprofets. Prophet anayepapasa papasa na mambo yake, huyo sio Mungu. Message ya Mungu haijichanganyi. Mungu anajua mpaka kwenye vilindi vya moyo wetu.
Unakuja unaniambia kwenu mpo sita, nakwambia baba tuko sita, tuko wawili tu. Wengine nawaona katika ulimwengu wa roho mpo wanne, hawaonekani. That is not God. God is specific. He has the detail. Anatujua, hataki mwanadamu amsaidie. Gabrieli hakwenda kwa Mariamu 10. Ngoja nikwambie, kwa Nazareth kulikuwa kuna Mariamu, naamini sio mmoja, kulikuwa kuna Mariamu zaidi ya 100, lakini hatumuoni Gabrieli akimiss Mariamu aliyetumwa kwake. Kwa sababu gani? Aliambiwa hivi, cha kwanza, yupo katika mji unaitwa Nazareth, ndani ya mji unaoitwa Galilaya. Alafu huyo Mariamu ninajua watakuwa 1000 katika huo mji, lakini hakikisha ni mwanawari nani? Bikira. Who can see that one kama sio Roho Mtakatifu peke yake? Ndio maana nawaambieni, Mungu akileta message kwako, kubali hiyo message ni ya kwako. Kuna siku baba yetu Sanbela alikuwa anamprofesaia mtu. Sasa yule mtu akawa anataka kushindana naye. Yaani si unajua kuna watu tu wameumbwa tu ubishi. Kwa hiyo anamwambia hiki, mtu aseme chochote. Akasema nikamwambia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nifunulie vitu ambavyo hata yeye hajawahi kumwambia hata mke wake. Alipoanza kumwambia, afu amepewa mic, akamwambia mtumishi, basi shapo hapo. Kwa sababu gani? Mungu, angalia, kama Mungu anamwambia Gabriel, huyu mwanamwari ni bikira, Mungu anaona ndani kwa kiasi gani. Akileta message kwako akasema nenda Dodoma, katika mtaa unaitwa Kisasa, utamkuta mtu anaitwa James. Huyo James wa mbali ya kina Jacobo. That is your message. Na huo ndo wakati wa kukujiliwa kwako. Alafu Biblia inaniambia, inaendelea tena hivi. Akaendelea zaidi akasema aliyeposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya nani? Ya Daudi. Yaani Mungu anajaribu kumpa detail Gabriel asije akakosea akaenda wa Mariam wa kina Josefu, Mariam wa kina G. Aende kwa Mariam wa kina Yusufu. Amempa detail zote kwamba ni yeye, hakuna Mariamu mwingine wa design hii ila ni yeye. Ni maombi yangu mwaka huu Mungu akazione details zako na Mungu akakuvisit kwa namna ya ajabu. Wale malaika ambao wanatakiwa kukuletea message wakufikie kwa wakati sahihi. Lakini kuna kitu hapa kipo. Mungu hakuwa na tatizo na details za kumpa Gabriel. Lakini what if siku ambayo malaika Gabriel anatakiwa kukutana na Mariam, siku hiyo Mariam akasafiri akaenda Kigoma? Maana yake malaika angefika Galilaya, angefika Nazareth, lakini muhusika hayupo, yuko Kigoma. Maana yake Gabriel angerudi kwa Mungu akamwambiaje? Mungu, nimefika mpaka katika ile nyumba, lakini sikumuona Mariam. Muda mwingine adui anaweza akatrick tukakosa visitation ya Mungu, sio kwa sababu Mungu hajatujibu. Tulipotakiwa tukutane na Mungu tumehamishwa, tuko sehemu nyingine. Na hapo ndipo adui anapocheza na sisi. Jana kuna mwanangu mmoja alikuwa ananipeleka nyumbani. Anasema kule Dar es Salaam tulikuwa tuna kitu tunaitwa Arena of Liberty. Watu wanaotoka mikoani kuja kwa ajili ya maombi na kukutana na mtumishi. Anasema siku aliyotaka kwenda akapata kazi na hela nyingi sana. Hela nyingi sana. Akamwambia mamake, sitaweza kwenda kwenye hiyo Arena of Liberty.
Mamake akamwambia acha hiyo kazi hata kama inakulipa mamilioni ya fedha. Akasema mama, sitapata hela zingine kama hizi. Akamwambia acha. Mama alikuwa kidogo kiroho, akamwambia huyo ni adui anataka kukukwepesha. Alipokuja kwenye arena, kiwango alichofunguliwa nacho ilikuwa ni historia kwake, mpaka leo ni ushuhuda kwake. Lakini ni kwa sababu gani? Mungu ameachilia malaika wake kuja kumvisiti kwenye eneo sahihi, lakini muhusika yupo kwenye eneo sahihi. Akasema siku nyingine tena akatamani kwenda, ile anataka kwenda, akapata kazi inayomlipa zaidi. Kumbe akasema huyu ni adui, siendi kufanya hii kazi, nitakwenda kukutana na Mungu kwanza. Na alipokwenda kukutana naye, anasema kazi ikaja mara 10 ya ile ya kwanza kwa kiwango cha fedha. Yuko hapa, hata nikimuita anaweza akatoa shuhuda. Simuiti. Biblia inaniambia akaingia kwa Mariam akamwambia, salamu uliyepewa neema, salamu uliyepewa neema. Maana yake Mariam siku hiyo inawezekana alikuwa hajisikii kutoka nyumbani. Siku hiyo inawezekana hakujisikia kwenda kufungua duka. Siku hiyo alikuwa hajisikii kwenda popote, alitulia nyumbani. Na ni maombi yangu mwaka huu Mungu akakupe utulivu. Yaani kama Mungu amekudesign uwe katika madhabahu hii, Mungu akakupe utulivu. Usitangetange. Kama kuna kanisa lingine Mungu amekupa neema, tulia hapo. Kwa sababu malaika atakuja na pakeji yako, atakukuta haupo. Ataenda kumrudishia baba majibu, afu baba atakupangia ratiba nyingine, sio tena katika muda wa kuajiriwa kwako. Swala sio Mungu, swala ni wewe haukuwepo kwenye eneo la visitation. Kuna breakthrough ambayo Mungu anasema Michael, yani Gabriel, nenda mpelekee package mtoto wangu. Hatakiwi kuhangaika tena. Anafika siku ya tarehe 30 mwezi wa 5, ndo siku ya visitation kwako, haupo kanisani. You miss the encounter. Unajua hakuna mtoto anayekua kwa sababu ya kula vyakula vya hotelini. Wazazi si mnajua? Hata kama hotelini wanapika vyakula vizuri kiasi gani, huwezi ukamchukua mtoto wako mchanga ukasema atakula vyakula vya nyumbani, atakuwa anakula vyakula vya wapi? Vya hotelini. Hata kama vizuri kiasi gani, kuna chakula special kwa ajili ya mtoto unacho mama. Haijalishi hoteli ina kiwango gani, 5 star, 10 star, hawawezi kumkuza mtoto kwa chakula chao. Kuna package Mungu kaiweka kwako kwa ajili ya mtoto wako kula na kukua. Kuna package kwenye kila madhabahu Mungu ameiachilia kwa ajili ya hao watoto kukua hapo na kushiba na kukua na kuongezeka. Mungu akaiachilia spirit ndani yako. Akaiachilia spirit ndani yako. Sitaki kuingia huko. Gabriel akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Angalia, haanzi na kumwambia message ya Mungu kwenye maisha yake, ila cha kwanza anampa neema. Neema. Ni kwa sababu gani? Kuna taarifa zingine kama hauna neema, hata kama taarifa ni nzuri namna gani, haiwezi kuingia kwenye akili yako. Kuna kazi nyingine kama sio neema ikatangulia kwanza, hata kama kazi hiyo ni nzuri namna gani, haiwezi kukusaidia kwenye maisha yako.
Chochote chenye encounter na Mungu inaanzaga kwanza grace. Inaanzaga kwanza neema. Kwa sababu neema ni kustahilishwa pale ambapo hatufai kustahilishwa. Anamwambia hivi, kuna aina za message kutoka kwa Mungu ilikuwa haina haja ya kuwa na neema. Lakini kwa aina hii ya taarifa ambayo ninakuletea Mariam, lazima kwanza uwe na neema ndani yako uweze kuipokea aina hii ya taarifa. Anamwambia hii sio taarifa kama taarifa zingine. Hii sio kazi kama kazi nyingine, ila ni neema. Ndio maana sehemu nyingine anasema hatuokolewi kwa matendo ya sheria, ila kwa neema. Kwa sababu kwa matendo hakuna mtu anaweza kufanya lolote la kumpendeza Mungu. Ila Mungu ameiachilia tu neema yake. Tunaokolewa kwa neema. Ninawaambia kama neema isingeachiliwa, hakuna mwanadamu ambaye angestahili kusimama mbele za Mungu. Ni neema inayotusababishia mpaka leo unavuta pumzi ya Mungu. Ni neema. Iko neema, iko neema kwenye yale ninayo yapitia, iko neema. There is a grace kwenye kila unachokipitia. Kuna neema inatanguliwa kwanza kabla ya Mungu kuachilia neno lake kwako. Mungu akamwambia hivi, naye akafadhaika kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Maana yake salamu inayokuja, taarifa inayokuja ni kubwa kwa uweza wa Mariam kuweza kuibeba. Maana yake uweza wake ndani yake ni mdogo. Kinachohitajika ili aweze kuamini kitu cha kimungu, neema iachiliwe kwanza ili aweze kupokea taarifa ya Mungu. Kuna aina ya muujiza sio kwa sababu Mungu hataki kufanya kwako. Levo yako ya imani ni ndogo. Kwa hiyo kabla muujiza haujafanyika kwako, cha kwanza muombe Mungu aachilie neema ili huo muujiza ukija uweze kuukubali. Hamjawahi kuonaga wadada wanakataa wakaka na muda wake wa kuolewa umefika? Unadhani kinachota kuna dada nani kasemaje? Ni dadangu Agnes ama dadangu Anastasia? Kuna aina ya vitu sio kuomba kupata. Ukivipata bila neema unakufa. Yule mtoto na kaka yake, mtoto mdogo akamfuata baba akamwambia hivi, nipe sehemu ya utajiri wangu, ni haki yangu. Akapewa. Hakuwa na neema, alivipoteza vyote. Alipewa vitu vizuri kwa ajili ya maisha yake akawekeze, lakini kwa sababu hakuwa na neema ya alivyopewa, alivipoteza vyote. Muda mwingine Mungu hatupi kama tunavyotaka kwa sababu roho yake ya neema kwa vile tunavyoviomba bado haijashuka kwenye maisha yetu. Mungu unamwomba akupe utajiri. Anajua akikupa leo 10 billion kwa uwezo wako unakufa kesho. I'm telling you. Kuna vitu unamwomba Mungu sio hataki kukupa. Levo yako ya kuhimili kile ambacho unakiomba ni ndogo sana. Mungu akupi. Mungu anakuacha utafute kwanza neema. Hivi unajua hata ndoa ni neema. Hivi unawezaje kukaa na mtu ambaye hujazaliwa naye? Mtu ambaye amekuzwa na wazazi wake kwa miaka 30, 40. Dadangu anasema mwenye meno 32. Alafu uje kukaa na huyo mtu akusikilize muelewane. Kama hakuna neema huwezi kukaa naye. Ukitaka kuona shida kwenu, mama yako aliyekuzaa, kuna umri ukifika anakuambia mwanangu ondoka. Ni kwa sababu gani? Neema ya kukaa na wewe imeisha. Leo hii inawezaje kumchukua mtoto wa watu Aliyelelewa kwao kwenye mazingira ya kwao nikae naye mimi awe mke wangu. It's only by grace. Kwa hiyo kuna style ya maombi, punguza kuomba. Usiombe Mungu unaomba range. Anaweza akakupa range. Kwa sababu hauna neema ya range, utalipaki kwa sababu huwezi kuweka mafuta. Alafu uzuri wa range hautaki uje. Kuna watu wanasemaga nikienda ofisini nitachukua watu watatu watatu pale tutachanga elfu tano tano, eh? Amekaa kwenye range, huwezi kuweka mafuta 20,000, 30,000, useme utembee kilomita 50. Alafu uzuri wa range, kuna magari yana uzuri wa kukaa wewe mwenyewe kwenye kiyoyozi, wewe na dereva. Kwa hiyo Mungu akikuangalia, neema yako iko kwenye IST, kubali kwenye IST. Kinachotakiwa, ongeza maombi ya neema ya Mungu ya kustahimili vile unavyovitaka kabla hujavipata. Hivi assume Mariam kama singepewa neema, alafu akashangaa tumbo linakuwa, anaamka asubuhi, kwanza asingefikiria kama ni mjamzito, angefikiria hizi ni fibroids, eh? Ni zinaitwaje? Fibroids. I refuse it in the mighty name of Jesus. Mariam asingefikiria kwa sababu gani? Kwa prosesi za kibinadamu hajawahi kukutana na mwanaume. Na kipindi kile hakukuwa na sound nini? Ultrasound ya kwenda kuangalia. Inawezekana angetafuta wahubiri wamuombee, kumbe anakiombea kitu kitakatifu ndani yake, halafu akitoki kinakuwa. Ni kwa sababu gani? Alipewa kitu kikubwa bila kwanza neema haijatangulia. Muda mwingine vitu ni vikubwa sana ambavyo tunaviomba kuliko neema ya kuvibeba hivyo vitu vikubwa. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa Dodoma? Ongeza kiwango chako cha neema. Kuna level itafika, Mungu akikupa tenda za 20 billion, 30 billion, una neema ya kuhimili hiyo 30 billion. Ujue tabia ya mtu hujifunua kwa neema ambayo iko ndani yake. Ili nijue tabia yako, Mungu akupe kiwango cha fedha ambacho hujawahi kuwa nacho. Nitajua tabia yako. Hujawahi kuwa na mabodyguard, tutakuona umezungukwa na mabodyguard. Tukiuliza ni nini, unasema inawezekana kuna watu wamechungulia benki account yangu, wanataka kuniteka. Wewe ni nani utekwe? Umeingia sehemu bila neema kuanza kupa. Ni maombi yangu katika mwaka huu, among the prayer point ambazo utakuwa unaomba, prayer point ya neema ya Mungu isiondoke kwenye maisha yako. Mwambie Baba, nipe neema, nimekuomba niwe nafanya vizuri darasani. Hivi kuna level ujue darasani Mungu anajua akikupa hizo marks husomi tena, utajiona you deserve kufaulu. Muombe Mungu neema. Mnanisikia wanafunzi? Neema ya Mungu, nikianza kufaulu kuna neema ya kunikava. Nilipokuwa nasoma sikuwa na akili kivyo darasani jamani. Nilikuwa naamini wanaofaulu tulikuwa tunaita vinecha, yani watu waliozaliwa na hiyo neema ya kufaulu. Kwa hiyo tulikuwa tunajitenga. Alafu shule zetu bwana, zamani kwa kuna darasa A, B na C. A wanajulikana wenye akili, B ndo wale, alafu C yani tunajulikana kabisa. Wale ambao tulikuwa madarasa C tunyoshe mikono. Basi wale tulikuwa madarasa A hatupo, tulikuwa B. Lakini kuna wengine hawako A, hawako B, hawako C, wako kwenye darasa lao pia, kuwa na amani. Kwa hiyo nilikuwaga najuaga au bwana Na tukienda kufanya mitihani wana sifa. Mwalimu anataja. Darasa C hakuna hata mmoja anaweza kupata hizi zawadi. Darasa A hataji wa kwanza, anaanza yule wa mwisho. Namba 10 John Francis kapata 82. Ndo wa mwisho. Sisi si wa kwanza wetu ana 32. Ndo maana hata kwa wajinga kuna wa kwanza wao kwa wajinga, na hata wenye akili kuna wa mwisho wao wa wanaoongoza. Ikanisumbua nilipofika darasa la 6 au la 7, la 7, hamu ya kusoma ikaanza kuingia ndani yangu. Mama yangu aliomba sana. Nilikuwa napenda sana kucheza mpira sana. Mama yangu akajua huyu mtoto nishampoteza. Na kwetu tulipokuwa tunatokea, niko mdogo lakini nacheza madaraja ya juu sana. Sitaki kusoma. Babangu akaniambia hivi, mwanangu, najua unapenda kucheza mpira, lakini hujui Kiingereza. Ukienda Ulaya utachezaje? Babangu alikuwa na akili sana. Kuna lugha za kudili na watoto, dili katika level yao. Sasa Shija, usilete udaktari ukichukua cipher, chronics, mtoto haelewi. Babangu anambia unacheza vizuri sana mwanangu. Hapo nasubiriwa nje. Lakini mwanangu, jifunze Kiingereza ili uweze kusajiliwa. Unataka timu gani? Nilikuwa napenda Arsenal. Naambia baba, napenda kucheza Arsenal. Kina Tony Adams nikiwaangalia miaka 90 hiyo. Petiti, yes. Wale Arsenal tunajua wachezaji wetu. Akaniambia sasa utaendaje? Yule kocha utawasiliana naye vipi? Hujui nini? Kiingereza. Aisee, hakuna neno ambalo sijalisahau mpaka leo. Hilo neno ndio lilibadilisha mtazamo wangu wa kusoma. Nilikuwa nasoma sio kufaulu. Nisome nijue nini? Kiingereza, niweze kwenda wapi? Ulaya. Kumbe baba anajua ukianza kusoma unabadilisha mindset. Mpira utakuwa ni second option, shule itakuwa first option. Nilipoanza kusoma kwa bidii, nashangaa nimetolewa C, nikawekwa B. Nikitembea na marafiki zangu nao wanasema kinecha wetu huyo, umemwona? Kumbe na mimi kuna kundi la watu wanajisifia kwa ajili yao. Nikatolewa B, nikaingizwa A. Ghafla nikaanza kupata zawadi za chupa ya chai, sabuni, Alafu uje nature ya mwanaume ni ya mwanaume tu. Kuna wadada wakaanza kunisifia. Oh, Godfrey, unafanya vizuri. Ha! Nikasema ni mimi, nikaongeza kusoma. Ninasifiwa mpaka wale ambao tulikuwa tunawaona ni warembo wa shule wanaanza kunisifia, wanabeba madaftari yangu, wanasoma na mimi. Nikasema oh baba asante. Nikaongeza bidii. Kumbe nikajua Mungu anaweza akamtafuta mtu akafungua neema iliyokuwa imefichwa ndani yako. Bila kujua anafungua neema ndani yako. Kuna watu ambao mmewaleta kanisani hapa, hamjui mnawasogeza karibu na neema. The moment wamekuwa connected na Mungu, neema inaanza kufunguka, vitu vyao vitaanza kufunguka. Yeye alikuwa hajui, kumbe ulimsogeza karibu na mtoa neema. Mungu akakupe mtu sahihi atakayekusogeza karibu na neema yako. Hata kama huyo mtu yuko mbali, akaone potential ndani yako, akaongee na wewe kwenye lugha yako, na wewe ukajifunze Kiingereza kama mimi, ili uingie kwenye neema. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee mbele kidogo. Mungu Gabriel akafika kwa Mariamu.
Sasa hapa Mariamu ana neema, yuko tayari kupokea nini? Message ya Mungu. Angalia message ya Mungu kuanzia mstari wa 31. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, jina lake utamwita Yesu. Detail ya kwanza, baada ya neema kushuka, anapokea maagizo. Hayakuanza maagizo ndio ije neema. Ilianza neema, maagizo akafuata. Huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Alafu hizo details zote, tuna details kubwa tatu kama sio nne. Ya kwanza ni mtoto wa kiume. Hatakuwa mtoto wa kike, atakuwa mtoto wa kiume. Kwa sababu gani mtoto wa kiume? Anatakiwa kumiliki kiti cha baba yake Daudi cha ufalme. Na kwa zamani mtoto wa kike hawezi kuwa nani? Kuwa mfalme. Kwa hiyo kitu cha pili, huyu mtoto ni mfalme anayekwenda kuzaliwa. Kitu cha tatu, atamiliki nyumba ya Yakobo milele. Huyu mtu atakuwa mtawala wa taifa la Israeli milele milele. Angalia hizo detail tatu. Ni wa kiume, ni mfalme, alafu amepewa taifa kumiliki milele. Alafu angalia kitu Mariamu ambacho anamjibu nani? Malaika. Anamwambia hivi, litakuwaje neno hili maana sijui mume? Yaani Mariamu hakuona yote mazuri ambayo malaika amemwambia, amekuwa na wasiwasi, watu watalionaje tumbo langu? Hii aibu nitaibebaje? Hivi we malaika Gabriel, unajua kuchekwa? Hey, unawajua dada zake kina Yusufu? Unamjua Yusufu? Atanikimbia. Yaani hakuona vizuri vyote. Aliona kwanza kitu kitachomletea yeye aibu. Litakuwezekanaje? Litakuwaje hili jambo? I thought Mariam angemwambia, wow, kama ni mfalme, kama anamiliki nyumba, niko tayari kwa lolote. Ujue kuna watu wana sacrifice ndugu zao kwa sababu za ahadi ambazo waganga wanawaambia. Anamwambia, unataka kuwa biashara yako ikue zaidi, unataka kuwa na mtaji mkubwa, unataka uwe tajiri namba moja, mtoe mama yako. Akiangalia ahadi ambazo ameambiwa, haoni shida kumtoa nani? Mama yake au mtoto wake. Mariam havutiwi na ahadi. Hey, anaangalia mimi nitaishije? Litawezekanaje hili jambo? Litawezekanaje hili jambo? Kilichosababisha message isiondoke kwake sio kwa sababu amemuuliza malaika, kwa sababu ya ile neema. Kuna vitu ukianza kubishana na Mungu na anataka ufanye kwako, anaviondoa kwako, afanye tena kwako. Anaviondoa. Mnakumbuka mume wake Elizabeth Zakaria alipoanza kumuuliza malaika, nini kilifuata? Alipigwa ububu asiongee, kwa sababu katika kuongea una aboti kile kitu cha kimungu. Mungu akikupa picha, wewe ni mkurugenzi, alafu katika hiyo ofisi ndo kwanza unafagia, usicheke. Mwambie Mungu, niko tayari. Hata kama hii picha ni kubwa kwa kiwango gani, Baba niko tayari. Kwa sababu neema zinatofautiana. Mungu akitaka kukuonyesha sehemu ambayo unatakiwa kukaa na wakuu, Wakuu ambao haujawahi kukutana nao, alafu ndio unatakiwa ukafanye presentation mbele ya hao wakuu. Usijiangalie, ni wewe umekusudiwa. Usiseme Mungu haiwezekani. Una aboti. Mwambie Mungu, neema yako inikave. Mungu yuko tayari kufanya mambo makubwa sana, lakini level zetu bado ziko chini ya kumwamini Mungu kwa kiwango hiko. Mnakumbuka wana wa Israeli wakaenda wale wapelelezi 12 katika ile nchi, wakarudi na matunda ya ile nchi mbele ya Musa. Wanasema ile Mungu ametupa ile nchi. Waliporudi kwenye nyumba zao, kila mtu kwenye nyumba yake, kila mtu anamuonya mke wake, we, marufuku kwenda kwenye ile nchi, kuna mijitu mirefu na kuta za zile nchi ziko mpaka wapi? Mpaka mbinguni. Sasa kama ziko mpaka mbinguni, nyewe mmeingiaje na kutoka? Wakasababisha, wakararua mioyo ya nani? Ya wana wa Israeli, wakakataa kuingia kwenye ahadi ya Mungu. Mungu akawakasirikia, akawapa adhabu ya kutembea miaka 40, kitu ambacho walitakiwa watembee. Kama wafikiria, wako hapa wamewatuma watu wakaenda nchi ya ahadi, wakarudi, lakini leo hii hawapati tena kwa wakati, wanapata baada ya miaka 40, kitu ambacho walitakiwa wapate ndani ya siku 2. Ndani ya miaka 40. Ni kwa sababu gani? Hawakukipokea kitu alichokisema Mungu. Vitu vingine tumepoteza sio kwa sababu Mungu alikuwa hataki kutupa, ila hatukuliamini neno lake. Na kwa sababu hatukuliamini neno lake, tukavipoteza. Kuvipata tena tunavipata kwa shida. Ni maombi yangu neema yake kakukave, ukaone ukubwa wa Mungu na ukamuone Mungu. Bibi yangu inaniambia, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana. Tumalizie mwana. Anamwambia Mariam, hauhitaji kuwaza utapataje pataje mimba. Hauhitaji kuwaza aibu itakuwaje. Kuna roho nitaiachilia juu yako. Hiyo roho ambayo nitaiachilia juu yako itakutofautisha wewe na watu wengine. Hautafanya kwa uweza wako, hautafanya kwa nguvu zako, hautahitaji kujitetea mbele ya Yusufu, ila hiyo nguvu itakutetea. Akamwambia Mungu, mwangalie Yusufu atanielewaje? Akamwambia hiyo sio kazi yako ya Yusufu kukuelewa, niachie mimi nitadili na Yusufu. Kuna hii nguvu ikishuka juu yako, sio wewe kupigana na adui zako, ila Mungu atapigana na adui zako. Hii roho ikija juu yako, sio wewe kuhangaika nitaifichaje aibu. Mungu atakufichia aibu yako. Akamwambia, unamuona Elizabeth? Yeye Elizabeth kumpata Yohana ilichukua miaka na miaka, na sasa hivi ni mjamzito wa miezi 6. Lakini alichokipitia Elizabeth miaka yake yote mpaka uzee, wewe utakipata within a second. Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu kuna nguvu imeshuka na kukaa juu yako. Tunapokuwa na Roho Mtakatifu juu yetu, Mungu huachiliaga spirit of action ndani yetu. Wakati wengine wamevitafuta kwa jasho sana, wewe hautavitafuta kwa jasho sana, kwa sababu utakapovitafuta kwa jasho sana, maana yake ile neema ya Mungu tena haina kazi ndani yako. Haumhitaji Yusufu umpate Yesu, unamhitaji Roho Mtakatifu umpate Yesu. Hauhitaji kulala na boss upate iko cheo, Unahitaji Roho Mtakatifu juu yako upate iko cheo. Hauhitaji uibe ili uweze kuwa tajiri. Unahitaji Roho Mtakatifu ili uweze kuwa tajiri. And that is the spirit of action. When it comes upon you, kuna vitu vinaanza kuzaliwa ndani yako ambavyo haujawahi kuvizania. Kilichokuwa ndani ya Mariam kilikuwa ndani ya Elizabeth, lakini cha Elizabeth hakifanani na cha Mariam. Cha Elizabeth alitakiwa kumpata Zakaria ili akipate. Cha Mariam anatakiwa kumpata Roho Mtakatifu ili akizae. Cha kwako huhitaji watu wakupigie kelele, wacha wawapigie watu wengine kelele, kwa sababu wao ni kina Elizabeth, wao ni kina Zakaria, wewe ni wa mbali ya Daudi. Watamjuaje Mungu wako? Watakutofautishaje na Mungu wako kama unafanya kama wao? We have the grace upon us. Wao wamehonga, wametafuta kuongea kwa maishara wapate hiyo nafasi. Wewe huhitaji kufanya hivyo. Unapiga goti, unaomba, unafunga, unaomba, unamwambia Baba, that Holy Spirit that was upon Miriam, I want it now. Itakayonitofautisha, itakayonitofautisha, itakayonipigania katikati ya maadui zangu. Kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kukizaa ndani yako. Sikiliza, sio kwa sababu wengine hawajasoma, ila elimu yako imetofautishwa. Sio wengine hawana cheo, ila cheo chako kimetofautishwa. Sio wengine hawana biashara, ila biashara yako imetofautishwa. Yesu alipozaliwa walidhani ni mtoto kama watoto wengine, lakini wanashindwa kuelewa ni mfalme wa nyumba ya Yakobo. Wanashindwa kuelewa huyu mtoto hakuja kwenye process za kawaida. Wana apply tender. Unapeleka application yako wa mwisho, alafu unaacha. There is a spirit of action inaanza kukupigania. Wanapotafuta vigezo, wanasema huyu hana vigezo, lakini anaonekana ni mwaminifu. Hebu tumpeni hii nafasi. And that is grace. Sometimes when this spirit comes upon you, utaanza kufanya vitu ambavyo hata wewe hudhani kama unaweza kuvifanya. Kuna muda hii roho ilimshukia Yesu alipobatizwa. Alikuwa na watu wengi sana, alafu ile roho ikashuka. Baada ya kushuka, ile roho haikumrudisha kwao Galilaya. Biblia inasema ilimpeleka nyikani. Kwa sababu anakuwa sio yeye anayejiongoza, ila ni roho ndiyo inayomuongoza juu yake. Hii spirit ikija juu yako, utaanza kufanya vitu ambavyo watu wakikuangalia wanakusema, Miriam, you are not okay. But wewe you know kabisa I am okay, but the spirit is working in me now. Yesu akachukuliwa mpaka nyikani, hata yeye ajui. Alafu akampeleka. Kulikuwa kuna wanyama, kulikuwa kuna nguvu za giza. Alafu ile roho ikamwacha katikati ya nguvu za giza. Alafu akatokea shetani akaanza kumjaribu Yesu. Yesu, Mungu alichokuwa anakitaka, anataka kuthibitisha roho niliyoiachia juu yake inafanya kazi ndani yake. Na kuithibitisha hilo, simpeleki kwa walokole wenzake, simpeleki kanisani kwake, simpeleki kwenye kazi aliyozoea. Kuna mazingira magumu ninamuweka ili kuithibitisha nguvu niliyoiachia juu yake. Muda mwingine unapitia situation na unamwomba Mungu, unaona kama amekaa kimya. Hajakaa kimya. Mungu anataka kuprove nguvu aliyoiachia juu yako. Muda mwingine unalala njaa, muda mwingine unashushwa cheo, Muda mwingine unadharauliwa, unasemwa vibaya na bosi wako, na kati jana umemwandalia ripoti nzuri, lakini bado anakusema vibaya. Usishindane na bosi wako. Jua the spirit of action now is in action. Mungu anataka kuithibitisha kwamba hiyo roho niliyoiachia juu yako inafanya kazi. Sio wakati wa kulia. Yesu hakulia. Yesu akajua sasa kitu ambacho Mungu amekiachilia ndani yangu ni mimi kukithibitisha kinafanya kazi ndani yangu. Anamwambia tu imeandikwa. Imeandikwa. Hapigani na joka. Anamwambia tu imeandikwa. Imeandikwa. Ni kwa sababu gani? Kuna roho iliachiliwaga juu yake, ikaanza kufanya kazi ndani yake. Leo nitakaporuhusu hii roho ianze kufanya kazi ndani yako, I'm telling you, kuna watu vitu vyenu vitabadilika. Jua Mungu anataka kuithibitisha hiyo roho. Kuna mazingira utapelekwa, sio mazingira uliyoyazoea. Jua Mungu anataka kuithibitisha hiyo roho. Kuna aina za kazi utaanza kupata, kuna upinzani utaanza kupata. Usikemee, mwambie Mungu nipe neno lako la kuweza kushinda hii hali, kwa sababu Mungu anaithibitisha roho ambayo anaiachia leo juu yako. Hawezi kuthibitika Mungu kama unaendelea na watu wale wale, unaendelea vile vile, hauna changamoto yoyote, inakuwa ina maana kitu ambacho amekiachia juu yako. Lakini ukaanza kuona kuna ushindani unatokea baada ya maombi ya leo, jua kabisa Mungu kuna kitu anataka kithibitike ambacho hakijawahi kuthibitika kwenye maisha yangu. Ukisoma kwenye Waamuzi, kuna muda kuna mtu mmoja anaitwa Samson, mwamuzi. Alikuwa mtu wa kawaida. Kuna kipindi alienda kufuata mke, afu akakuta yule mke amepewa mtu mwingine rafiki yake. Hao marafiki hatu nao makini. Nimeenda na Dennis kuoa, alafu mimi nikarudi kwenda kuchukua kufanya shughuli zangu. Narudi nakuta Dennis kapewa yule mke wangu. Samson anasema hamnijui. Nyinyi watu hamnijui kwamba I have the spirit of action. Nikiactivate siwi tena Samson, ninakuwa mtu mwingine. Biblia inasema ile roho iliposhuka alikamata mbwa ya ngapi? 300. Afu akafunga wawili wawili, akawekea vienge vya moto, alafu akawaagiza waende kwenye mashamba ya Wafilisti. Jiulize, hii roho ina communicate vipi na wanyama, alafu wanyama wasiende mashamba mengine, wayatafute mashamba ya Wafilisti? Manake unapokuwa na hii roho, kuna uwezo wa kuvizungumzisha vitu visivyokuwa na uhai na vikakusinkia kwa sababu ya hii roho ambayo iko ndani yako. Unaweza ukaisemesha mawe, mawe yaka-act kama wewe unavyotaka kwa sababu una hii roho. Unaweza ukamsemesha bosi wako usiku kwenye maombi, ukamwambia wewe boss, ninakukamata katika ulimwengu wa roho, hautaongea neno lolote baya, utakuwa unanibariki, na bosi akareact kama wewe ulivyoomba. Imagine Samson, mwanadamu kama wewe, alikuwa anajua kutembea na hii nguvu ambayo ndio ninaiongea kwako. Sometimes we speak, watu wanadhani ni sisi tunaongea. Sio sisi, tunatumika kama vyombo. Kuna roho wa Mungu anaongea ndani yetu. Kuna project tunafanya, watu masikio yanawawasha, wanadhani ni sisi. Kuna spirit iko juu yetu inafanya kazi. Kuna muda mwingine wakamkamata Samson baada ya kuchoma, Wafilisti wakafuata, wakamwambia tutawapiga nyinyi Yuda msipomtoa Samson. Samson akasema niko tayari. Wakamfunga kwa kamba ndugu zake. Alipokuwa na ndugu zake, ile roho haikufanya kazi kwake, haikuja. Muda mwingine ukiwa kwenye comfort zone, hakuna kitu kinachotokea, roho hafanyi. Kwa sababu gani? Hilo sio eneo la roho kujithibitisha. Muda mwingine unafanya biashara ile ile, yaani unapata shilingi 10 kuanzia huu ni mwaka wa 10, unapata shilingi 10 kila siku. Roho hajithibitishi kwako kwa sababu mazingira yako vile vile. Alipofungwa kamba na ndugu zake akiwa Yuda, ile roho haikushuka, haikufanya kazi alipokuwa na ndugu zake. Kuna sehemu inasema hivi, Wakampeleka sehemu inaitwa Lehi, ambapo Wafilisti walikuwepo. Wafilisti walipomwona Samson wakashangilia, wakajua leo tunamuua nani? Tunamuua Samson, kwa sababu ameletwa na ndugu zake, amekamatwa na ndugu zake, leo tutamuua Samson. Alafu Biblia inasema hivi, the moment unataka kusoma, soma
Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mkononi mwake.
hapo hapo. Imagine alipofika Lehi, ghafla kwenye mazingira ya maadui, kwenye changamoto kubwa, ile roho ikajua sasa ndio kipindi cha kujitutumua ndani ya Samson. Haikujitutumua alipokuwa na ndugu zake. Roho ilishuka alipokuwa na maadui zake. I'm telling you, muda mwingine nguvu ya Mungu haithibitiki kwako kwa sababu uko na watu ambao sio sahihi kuona nguvu ya Mungu ikifanya kazi ndani yako. Muda mwingine nguvu ya Mungu haithibitiki sehemu ulipo unaposali, sio sehemu sahihi ya nguvu ya Mungu kuonekana. Ni kina Yuda wataidharau. Bibi yangu ananiambia alipofika Lehi, Wafilisti wakashangilia, wakajua leo tunamuua Samson. Alafu nguvu ikaja kwa wingi ndani yake. Kitu cha kwanza, ile nguvu ilipokuja, hakuwapiga Wafilisti, ilianza kushughulika na yeye kwanza. Ikaanza kuondoa vifungo vilivyokuwa ndani yake kwanza. Ikaanza kukata kamba zilizokuwa zimemfunga yeye kwanza. Ikaanza kuondoa minyororo iliyokuwa imemfunga kwanza yeye kabla hajapambana na adui zake. This Holy Spirit, when it comes upon you, itaanza kudili na tabia zako kwanza. Itaanza kudili na nguvu za kwenu za giza kwanza. Itaanza kudili na behavior zako kwanza kabla haijajitokeza kwa wengine. Kuna kiburi ambacho watu wakikuona hawataki kukaa karibu na wewe. Mungu aachilie upako kwa hao watu kwanza. Mungu ataanza kudili na wewe kwanza. Akikufungua wewe kwanza, ni rahisi kuwafungua wengine. Biblia inasema zilipokatika, alipokuwa delivered yeye kwanza kutokana na zile nguvu, Biblia inasema akaona mfupa wa punda, wa taya ya punda, tena ukiwa mbichi, maana yake ni mlaini. Punda alikuwa amekufa mbele ya Wafilisti, hawakudhani yule punda ataleta madhara kwao. Maana yake nini? Maana yake hii nguvu itakaposhuka kwako, macho yako yatafunguliwa, utaanza kuona vitu ambavyo watu wengine wanavipita hawavioni kwamba ni faida kwenye maisha yao. Utaanza kufanya vitu, utaanza kufanya biashara ambazo kwa wengine ni kicheko, ni kituko hiyo biashara, lakini kwako wewe ni taya ya punda. Nina rafiki yangu mmoja, sijawezi kumtaja jina. Nilikutana naye nakumbuka miaka 15 iliyopita. Tulikutana pale Millennium Tower juu. Siwezi kusahau Seychelles pale, sasa hivi ni Seychelles Hotel. Miaka 2009, 2008, 2009 au 2007. Akanambia, G, nataka nifungue bakery Tanzania. Hata mimi nilicheka. Na wenzangu tukopo. Bakery uze nini? Niuze vitafunio. Nikamwambia unauza vitafunio? Unataka kuuza vitafunio? Alafu akaniambia na location. Hiyo location ina foleni ya magari sijawahi kuona. Alafu akaniambia hivi, nimeweka pale, watakapokuwa kwenye foleni watalazimika kununua vitafunio vya kesho asubuhi ndo waende maofisini. Kiukweli hata mimi nilicheka. Na wenzangu wote tulicheka. Akaambia nimetoka South Africa kufanya research ya hiki kitu. Kitanilipa sana. Hey. After 10 years, not 10, 5, 3 years. Almost daa nzima tukawa tunanunua vitafunio kutoka kwenye kitu alichokuwa anatuambia. Tuliona ni taya ya punda tu, hatukuona madhara na matokeo ya taya ya punda. Kuna watu wanacheka unachokifanya kwa sababu wewe ndiye unayejua unachokifanya. Wao hawajui ambacho unakifanya. Kinachohitajika kwako sio unachokifanya. Nguvu, the spirit of action ije kwako. Unachokifanya iko iko, Mungu akiongezee spidi kwenye maisha yako. Biblia anasema akachukua ile taya ya punda akaua watu 1000 kwa taya mbichi, taya nyepesi ya punda, akaua watu 1000 Samsoni, kwa sababu hii spirit ilishuka ndani yake. I'm telling you, nitakapomwita Roho Mtakatifu ashuke juu yako leo, kitu kile kile ulichokuwa unakifanya kabla ya hii roho, nenda kakifanye, kwa sababu kuna nguvu imeachiliwa juu yako. Na hii nguvu ndio itakayoanza kukutofautisha kwenye kitu unachokifanya kuwa kitu cha tofauti. Wengine watadharau, lakini wape muda, wataanza kuona matokeo kwenye maisha yako. I'm talking about the spirit of action. The spirit of action. I'm telling you, hautaogopa mazingira yanasemaje. Hautaendeshwa na mazingira, utaendeshwa na roho ambaye yuko ndani yako. Watasema Dodoma ni kame sana. Wao wanaona ukame, wewe you see gold in Dodoma. Because what they see is not what you see. Wanasema ama kwenye hiyo shirika kwa sababu wana mishahara midogo. Wewe huoni mshahara mdogo. Wewe unaona project utakayoiandika, alafu utapata funds, alafu hizo funds utajiwekea mshahara wako ambao hakuna mtu anayelipwa katika hilo shirika. Because you see what they don't see. Yesu akaingia katika ile hekalu, akafunua, akapewa ahubiri, akafunua kitabu chuo cha nabii Isaya, akasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenipaka mafuta. Alafu baada ya kupakwa mafuta kuna vitu vinaendelea. Anasema kuwahubiri.
Akasema, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Hapo hapo ishia. Anasema hivi, when you see me preaching, it's not me. There is an anointing oil that flow in me. Ukiniona ninavyovifanya, ukiniona ninawahubiria wafungwa, sio kwa sababu ninapenda kuhubiri. Kuna nguvu imeachiliwa kwangu inayonisababishia nikiwaona wafungwa, nikiwaona watu wenye mapepo, siwezi kukaa kimya, lazima niwaombee. Nikiwaona watu ambao wanahitaji neno la Mungu, lazima niwaambie neno la Mungu. Sio kwa sababu ninapenda, kwa sababu kuna mafuta yaliyoachiliwa juu yangu. Manake inawezekana kuna kitu cha kimungu ndani yako, kilichokosekana ni mafuta yaweze kuactivate kitu ambacho kiko ndani yako. Kuna watu mna ukuu ndani yenu ambao Mungu amewapa hii Dodoma. Hauo ukuu hauonekani, sio kwa sababu umeibiwa. Kuna kitu kinaitwa mafuta. Mafuta ndio yamekosekana. Gari liwe zuri namna gani, kama halina mafuta, hilo gari haliwezi kutembea. Mashine iwe na uwezo wa kuzalisha kiasi gani, kama hakuna kimiminika cha kuendesha, hiyo mashine haiwezi kuzalisha hata iweje. The same wewe, kama hakuna anointing ndani yako, hata uwe na kitu kizuri namna gani, hiko kitu kizuri kitageuka kibaya kwenye maisha yako. What we miss, we miss the anointing. What we miss, we miss the anointing. Ili ambavyo viko ndani yetu viweze kufanya kazi ndani yetu. Ili tukiwekwa kwenye mazingira ya shida, ile mafuta, yale mafuta Yaweze kututoa na kutupigania katika hiyo shida. Roho wa Bwana yu juu yangu. Hiyo spirit iko juu yako. Hiyo spirit nataka kuiachia ikae juu yako. Alafu nikisha iruhusu hiyo roho, Roho atayaachilia mafuta ndani yako. Roho akiachilia mafuta ndani yako, kuna vitu ambavyo ulikuwa una struggle miaka na miaka kuvifanya, utaanza kuvifanya kwa wepesi kwa sababu hayo mafuta yameingia ndani yako. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unatamani kuvipata, haukuwahi kuvipata, lakini kwa sababu haya mafuta, hivyo vitu utaanza kuvipata. Sio kwa sababu unavitafuta, vilikuwa ndani yako, lakini vilikosa mafuta ndani yako. I'm not talking about something that I don't know. I'm talking about something that I know. It's only by grace this church in Dodoma survive. I'm telling you. Kama sio neema ya Mungu tungekuwa tumeshafunga hili kanisa. But we are tunatembea kwenye mafuta tunayoyajua tunatembea nayo. You are here sio kwa sababu you deserve much better. Mungu ameruhusu leo haya mafuta yashuke juu yako. Kwa sababu umestruggle kutaka ukuu ambao uko ndani yako utoke, haukutoka kwa sababu ya mafuta. Iko neema,
Ipo neema kwa yale ninayo yapitia, nasema ipo neema,
kwenye yote. Emsimama kwa miguu yako, afu imba wimbo.
tena ipo neema, ipo neema, ipo neema katika yale, kwenye yale.
Hebu zungumza na baba yako, mwambie baba kile ambacho nataka kukiona. Shabra dukladia ba meshe pradayandaya zikataya baba zikaya badaya ba mebradaya mando jebra rekea baba baba ba mero bruda ya bazibradia sheke ya daya. Baba, nimechoka kukaa kwenye ukame, nimechoka kukaa kwenye ukame, nimechoka kukaa kwenye hii shida, nimechoka kukaa kwenye kazi moja hiyo hiyo, nimechoka kiwango hiki, ninahitaji neema yako, ninahitaji neema yako. Hey, niweze kuyapokea haya mafuta, niweze kuyapokea haya mafuta, niweze kuyapokea haya mafuta, niweze kuyapokea haya mafuta. Yes, ukua kwenye biashara, haijalishi ni ndogo kiasi gani, haijalishi ni kubwa kwa kiasi gani, lakini hawayaoni yale matokeo ambayo wanataka kuyaona, hawayaoni matokeo wanayotaka kuyaona. Yes. Baba, wanahitaji mafuta siku ya leo, wanahitaji mafuta siku ya leo, wanahitaji mafuta siku ya leo. Roho Mtakatifu, wanahitaji hayo mafuta siku ya leo. Wale mitume katika hili kanisa, wale manabii katika hili kanisa, wale wenye kitu cha kimungu lakini hakijawahi kuonekana, ni kwa sababu wanakosa haya mafuta, ni kwa sababu wanakosa haya mafuta. Yes. Hebu mwambie Baba, hebu mwambie Baba, kabla sijaruhusu hii nguvu iweze kupita. Ora baba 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 riba baba baba. Kama umechoka kwenye hiyo nafasi, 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 hebu zungumza na Baba.
Zungumza na huyo babako. Change the atmosphere. Change the atmosphere. Before I pray. Change the atmosphere. Yes. Huyo roho yuko hapa. Huyo roho yuko hapa. Huyo roho yuko hapa. Anasubiri muda tu niruhusu. Anasubiri muda nimruhusu. Huyo roho yuko hapa. Anasubiri muda nimruhusu. Anasubiri muda nimruhusu. Change the atmosphere. Change your atmosphere. Brada yada yada yada. Sheterebebebesa. Mede ribarayama. No. Hiyo situation lazima iachie. Unachokipitia lazima kiachie. Haiwezekani miaka 10 unaota wewe ni boss lakini ufikiwi huo boss. Unaota wewe ni mfanyabiashara mkubwa lakini hakitokei. Unaota una kanisa lakini halitokei. Unaota unaombea watu lakini hakuna kinachotokea. Lazima hiyo neema leo shuke. Lazima hiyo neema leo shuke. Kitu unachokiona ndani ndio uasilia wa kwako. Bado jabadu jebradiza baba baba. Lebakaya mandeje bladaya. Hey! Baba, nyosha mikono yako juu. Yes. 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 Baba, ule muda wako umefika. Baba, ule muda wako umefika. Roho Mtakatifu, ule muda wako umefika. Baba, kila mkuu ambaye umemwekea katika hili kanisa, kila ukuu ulioweka ndani ya hili kanisa, wale wakuu kwenye maeneo ya kazi yao, wale wakuu kwenye maeneo ya maofisi yao, wale wakuu ambao sasa wanafagia ofisini, ambao sasa ni mamessenger, ambao sasa ni wafanyakazi wa kawaida, ambao sasa majina yao hayaonekani. Hawa wakuu katika hiyo ofisi, hawa wakuu katika hiyo ofisi, hawa wakuu katika hiyo ofisi, ndo hao ninawaita, ndo hao ninawaita. Ninaruhusu haya mafuta, ninaruhusu haya mafuta kwa hawa wakuu, hawa wakuu, hawa wakuu. Yes, yes, yes. Hawa wakuu kwenye hiyo ofisi, hayo mafuta yanashuka juu yao, hayo mafuta yanashuka juu yao, hayo mafuta yanashuka juu yao. Yes, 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 yes. Ndo hayo, ndo hayo, ndo hayo, ndo hayo, ndo hayo, ndo hayo. Yes, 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 yes. Hivyo viti vinajaa mafuta, hivyo viti vinajaa mafuta. Yes. Huo ukuu ndani yao uanze kuthibitika, uanze kuthibitika. Majina yao yakatajwe, majina yao yakaonekane, kazi zao zikaonekane. Yes. Ni hayo mafuta yanashuka, ni hayo mafuta yanashuka, ni hayo mafuta yanashuka. Yes. Hayo mafuta, hayo mafuta ya kuwatofautisha. Yes. Yes. Hao kina Yusufu ambao wako gerezani sasa hivi, wananyota kukaa kwa Farao, lakini wako kwenye gereza. Hilo gereza lililowashika, hilo gereza lililowashika, kina Yusufu wa familia, kina Yusufu wa familia, watakaobadilisha destiny za kwao, watakaobadilisha destiny za kwao. Hao kina Yusufu, hao kina Yusufu, hao kina Yusufu wa hiyo familia. Yes, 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 yes. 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 Hilo gereza liwaachie. Hilo gereza liwaachie. Hilo gereza liwaachie. Hilo gereza liwaachie. Yes, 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 yes. Hilo gereza, hilo gereza. Hilo gereza. Hilo gereza.
Hilo gereza, hilo gereza. Yes, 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 yes. Hilo gereza, hilo gereza, hilo gereza liwachie, hilo gereza liwachie. Hizo nyota za kina Yusufu. Yes, hilo gereza liwachie, hilo gereza liwachie, hilo gereza liwachie. Au kina Yusufu, au kina Yusufu, au kina Yusufu. Yes, Yusufu wa kwao, Yusufu wa kwao, Yusufu wa kwao, Yusufu wa kwao. Hilo gereza liwachie, hilo gereza liwachie, hilo gereza liwachie. Yes, yes, yes. Wale walioitwa kwenye eneo la biashara, wale walioitwa kwenye eneo la biashara. Yes, yes, yes. Iko kitu ndani yake, kianze kufanya kazi, kianze kufanya kazi. Yes, kianze kufanya kazi. Yes, yes. Asiwe vile vile, asiwe vile vile. Iko kitu, iko kitu kikazaliwe, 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 kikazaliwe. Yes, yes, yes. Ndani yake, ndani yake kikakue. Iko kipaji, iko kipaji. Hakuna atakayekizuia, hakuna atakayekizuia. Hata kama kionekani kwa wengine, kwake kikaonekane. Yes, kwake kikaonekane, kwake kikaonekane. Hiyo mikono, yes, ikatoe, isitoe mapoza, isitoe mapoza, isitoe mapoza, isitoe mapoza. Yes. The anointing is so powerful here. The anointing is so powerful here. Yes. The anointing is so powerful here. Yes. The anointing is so powerful here. Hilo wingu limetufunika. Yes. Hilo wingu limetufunika. Hauta struggle mwanangu. Hauta struggle mwanangu. Hauta struggle mwanangu. Pokea. Pokea. Yes. Pokea. Uko tayari. Yes. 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 Receive it in the mighty name of Jesus. Receive it. Hiyo nafasi. Yes. Yes. Haya mafuta kukutofautisha. Yes. Receive it. Huo ukuu urudi. Huo ukuu urudi. Yes, urudi, urudi. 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 Haya mafuta yakakupiganie. Haya mafuta yakakupiganie. Haya mafuta yamiminike. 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 Receive it. Yes. Hiki kipawa. Hiki kipawa. Hiki kipawa. Yes, yes, yes. Yes. Utoke kwenye hili gereza. Yes. Utoke kwenye hili gereza. Yes. Yes. Receive it. Receive it. Yes. Receive it. Ukuu. Ukuu. Yes. Akathibitishwe. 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 Yes, utumishi ndani yake. Utumishi ndani yake. Utumishi ndani yake. Pokea hayo mafuta. Pokea hayo mafuta. Yes. Haya mafuta. Haya mafuta. Haya mafuta. Haya mafuta. Yes. Haya mafuta. Pokea, pokea. Yes. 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 Akatofautishwe. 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 Yes, receive it. Pokea mafuta. Ule ukuu, ule ukuu. Ule ukuu ndani yake. Yes, uthibitike. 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 Yes. Hakuna kitakachomzuia. Anapokea. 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 Yes, hiyo barua itoke. Hiyo barua itoke. Hiyo barua itoke. Hiyo barua itoke. Yes. Ile nafasi mpya. Ile nafasi mpya. Nafasi mpya. Nafasi mpya. Nafasi mpya. Yes, hiyo nguvu. Kiu ya kumtafuta Mungu. Yes, ionekane. Yes. Yes. Haya mafuta, haya mafuta. Haya mafuta yamiminike. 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 Aya, ya, ya, ya. Hizo kamba zikatike. Hizo kamba zikatike. Hizo kamba zikatike. Ndio hizo zinakatika. Ndio hizo zinakatika.
Yes. Yes. Nafasi nyingine. Haya mafuta kwenye nafasi nyingine. Kwenye nafasi nyingine. Wale walioitwa wenye karama tofauti. Wenye karama tofauti. Wenye karama tofauti. Hizo karama, hizo karama. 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 Yes, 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 yes. Yes. Hizo karama, hizo karama. Hayo mafuta mabichi kwenye hizo karama, hizo biashara, hizo biashara. Haya mafuta. Yes, yes, yes. Haya mafuta. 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 Yes. Ni haya mafuta. Ni haya mafuta. Haya mafuta ya biashara. Mtofautishe hapa Dodoma. Yes. Mtofautishe katika shule yake. Mtofautishe katika kazi yake. Haya mafuta nayaachia. Haya mafuta nayaachia. Haya mafuta nayaachia. Yes, kwenye nafasi. Kamtofautishe. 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 Hii karama ulioweka ndani yake. Yes. Haya mafuta, haya mafuta. Haya mafuta. Yes, ndio hayo, ndio hayo. Ndio hayo, ndio hayo. Yamiminike. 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 Yes. Mtofautishe kwenye elimu yake. Yes. Akawe kichwa. Akawe kichwa. Haya mafuta. Yes. Utumishi uliofichwa. Utumishi uliofichwa. Utumishi uliofichwa. Utumishi uliofichwa. Achieni. Achia. Achia. Yes. Acheni utumishi. Acheni utumishi. Yes. Hivyo vifungo. Hivyo vifungo. Hivyo vifungo. Yes. Achia. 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 Yes. Haya mafuta. Haya mafuta. Haya mafuta. Yes. Yes. Receive it. Yes. Yes. Acheni, acheni. Acheni ndoa. Acheni ndoa. Acheni ndoa. Yes. Acheni huku. Huku ndani yake. Yes. Yes. Acheni huku. Yes. Achia. Acheni huku. Yes. We faraja. We babu uliyekaa nyuma yake. Achia. Mwachie faraja. Achia. Yes, haya mafuta. Yes. Hilo jicho lake likaone. Hilo sikio lake likasikie. Ninaziba vya ibilisi. Yes. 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 Kile ulichokiandaa kikathibitike ndani yake. Yes. Yes. Kwenye hiyo nafasi, hiyo nafasi. Haya mafuta, haya mafuta. Kwenye hiyo nafasi. Yes. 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 Tofautishe. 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 Yes. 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 Kila anayejua ni mtumishi, ana utumishi ndani yake, panga foleni hapa. Njoo pange foleni hapa. Panga hapa foleni. Una utumishi ndani yako, panga hapa foleni. The anointing is so huge. Wewe unajua una karama ya kuhubiri. Una karama ya kumtangaza Yesu. Aidha unafanya kazi. Baba, umewaita hawajajiita. Umewaita hawajajiita. Umewaita hawajajiita. Baba, ninayaachilia haya mafuta ndani yao sasa.
Ninaachilia mafuta ndani yao sasa. Kila mmoja utumishi, kila mmoja utumishi, pokea. Yes, pokea. Yes, uwe walimu ndani yake, uwe walimu ndani yake, uwe walimu ndani yake. Yes, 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 yes. Yes, kingdom financer, kingdom financer, kingdom financer. Yes, receive it, receive it, receive it. Yes, yes, yes. Yaongezeke. Utumishi ukazaliwe, utumishi ukazaliwe, utumishi ukazaliwe, utumishi ukazaliwe. Pokea, yes. Pokea. Yes, utumishi, utumishi ndani yake. Ninazibua utumishi, ninazibua utumishi. Yes, utumishi, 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 utumishi. Yes, yes, yes. Pokea, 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 pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta. Yes, pokea mafuta. Yes, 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 yes. Mbise njoo. Yes, huu walimu ndani yake, huu walimu ndani yake, ukakue, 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 ukakue. Yes. Baba ukawatofautishe, Baba ukawatofautishe,